Karibu sana mpenzi mtazamaji, karibu katika channel ya PTV. Jina langu ni Presenter Vendy pamoja na kijana wangu wa kila siku Shabani Yusuf almaarufu Kurunzi ya Jamii.
Yes, Shaban Yusuf hapa. Kurunzi ya Jamii.
Naam, na kama uko hapa kwa mara ya kwanza unafanyaje? Una like, subscribe and una share. Tunakupea content moto moto about politics, life and entertainment. Link iko hapo kwa description. Na bila kupoteza wakati tunaelekea jijini wapi ama Dodoma, Dar es Salaam, kule Iringa.
Dodoma, Arusha.
Vipi Shaban? Tumeona kwamba uchaguzi umefanyika katika taifa la Tanzania hivi majuzi.
Naam.
Chini ya wiki moja Mama Suluhu pamoja na wagombea wengine ambao tukuwajua, Tukaona kwamba kukotokea maandamano katika taifa la Tanzania, kukafungwa mitandao, vyombo vya habari vikapigwa marufuku, vikaambiwa virudi kwao.
Hatukuwajua. Naam. Marufuku.
Tukaona kwamba wasanii kadha wa kadha wameweza kutoka kama Diamond hajakuwa kule, tumeona Chief Godlove yuko nchini Kenya.
Yuko Kenya, naam.
Inaashiria nini katika taifa la Tanzania?
Labda hizi yani hili naweza sema kwamba ni mfumuko mpya na mfumo mpya wa jinsi ambavyo siasa na utendaji kazi wa nchi hiyo inavyokuwa. Mfano nitanukuu kauli moja ya Mwalimu Julius Nyerere. Siku moja aliwahi kuwa mahali akasema hivi ya kwamba yeye hakuwahi pigania taifa hilo ili akuje kulea watu dhaifu dhaifu. Alitaka watu ambao wanakuja baada yake wawe watu ambao wanaweza wakazungumza kwa niaba ya nafsi zao. Na hapo nyuma watu tulikuwa tuko na taswira tofauti kuhusu vijana wa nchi ya Tanzania, tukisema kwamba wao tu wanaweza wakagoma kimoyo moyo. Hakuna siku wataki kuja aseme kwamba we mama mbaya ama nini mbaya. Lakini tumeona kwa jinsi ambavyo wao wenyewe wameketi chini wakasema mama hapa naye kusema kweli umezidi ba. Na hiyo yani ni ishara ya kwamba Tanzania sasa tumeanza pia kuona kwamba siasa huenda inachukua mfumo tofauti. Na huenda ile taarifa ama ile tabia ya kuwa ni chama kimoja pekee ambacho kinaenda kutawala, labda katika siku zijazo tutapata vyama vingine pia vitapata fursa ya kuchukua uongozi wa taifa hilo. Naam.
Licha ya yote kwamba tumeona kwamba Mama Samia Suluhu ameweza kutangazwa rais. Na cha kusikitisha ni kwamba ati hakuna mahakama ya upeo Supreme Court kule uamuzi wa mahakama akisema kwamba kwa asilimia zaidi ya 44.
kupinga
Na tunaona kwamba Tundu Lissu bado yuko katika jela kule, amefungiwa kule. Vipi kipindi ambacho mama amechukua kuchukua uongozi kitakuwa kigumu ama kirahisi?
Kusema kweli katika hiki yani katika huu muda yani jua shida na sisi labda huenda tu yani tumetizamia upande mmoja tu, yani tumeangalia ubaya wake peke yake. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo alifanya katika uzuri wake. Kumbuka pia kuna muda ambaye Tundu Lissu, yani mama alikuwa amemuita Tundu Lissu wakae chini wakazungumze kwa jinsi ambavyo wanaweza wakanasua hiyo taifa. Hasa huenda labda katika huu yani katika hii muda ya miaka 5 huenda itabidi Tundu Lissu ima arudi kwa mama, mwambie mama sasa tukae chini tukapange upya. Lakini kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo katika huu muda wa miaka 5 ambayo inaenda kuja hapa mbele itabidi Watanzania wakaze kamba kwa sababu ndio hivyo, hauwezi ukasema kwamba sasa sisi hataki mama, sasa sisi tutahamia Kenya. Kenya huko sasa pia mtapata zenye balaa. Kwa hivyo yani inabidi wakubali hali jinsi ilivyo. Na unajua siasa za huko na huku kwetu ziko tofauti sana. Kule siasa zao zinafanyika kimafumbo, kimashairi. Na huku kwetu yani ni ya vita. Unaona, One on one.
One on one.
Unaona? Na mama kile kitu ambacho alifanya kubwa ni kwanza alitoa kila mtu ambaye yeye kwake anaona kwamba huyu mtu ana nidhamu. Unaona huyu mtu nidhamu yake hafifu.
Bado ukisema nidhamu na demokrasia zinaendana
Kiyeye yani ameona huyu mtu ya kwamba nidhamu yake kulingana na hii taifa yetu haipo sawa, kwa hivyo yeye tumtoe. Mfano kupana muda mama alikuwa anasema kwamba mtu kama Tundu Lissu kila leo anasema kwamba Tanzania Tanzania, analeta fujo, vurumai wapi, lakini familia yake yenyewe haiko kule hapo hivyo Tanzania. Familia yake ipo nje. Kumaanisha nini? Siku ikitokea afanye yani kosa moja kubwa, akitoroka hata waishika mtu yeye wala mtu yeyote. Kumaanisha ni taifa hilo haina collateral kwake.
Tuseme kwamba najua mimi kivyangu Tundu Lissu kupeleka familia yake ni kuhofia kwamba familia yake isiweze kupokea madhila ambayo anapitia.
Lakini tumeona Kenya hapa, angalia watu yani viongozi wengi, mfano hapa Kenya upinzani wetu, kiongozi anasema bibi yangu yuko mahali fulani fulani, lakini yeye hajali kwa sababu yeye akiingia katika siasa hii ameingia na moyo wote, anajua kwamba hii nimeenda kwa sababu yangu. Angalia kama mfano mtu kama nani, Uhuru wakati ametoka katika kiti, familia yake pia kidogo ikapewa tishio, lakini alisema mimi msiguze familia yangu, guzeni mimi, lakini sitatoa familia yangu hapa hivi nchini. Kwa nini? Alijua anapigania kile ambacho ni haki. Lakini wewe ukifika muda ambaye familia yako yani wewe tayari wewe ushasema mimi familia haiko, yani nishaifukuza familia, kuna nini? Hauna imani na sisi kama taifa. Hasa mfano labda inakwambia angeteuliwa kuwa rais, sasa nani mwenye angeenda kama Mrs. Kant?
Anajua angeleta familia yake sema kwamba Tanzania imepokea uhuru, Tanzania iko salama, kila mtu alikuwa nje, alivyofanya Rais Samuel Ruto akaambia Miguna, njoo Kenya na familia yako, hakuna kushikwa, hakuna kuteswa. Labda Tundu Lissu angepata uongozi angefanya vivyo hivyo.
Lakini yani mimi naweza sema kwamba niko na yani kitu tofauti. Unajua shida labda Tundu Lissu anatumia mfumo wa siasa za Kenya kule Tanzania. Unaona? Wimbo ambao sisi tunacheza huku kwetu hawezi chezwa kule. Unaona? Huko yani nakwambia iko na mfumo tofauti sana.
Unasema ukienda Roma fanya vile Waroma wanafanya.
Fanya jinsi ambavyo Roma yani wanafanya. Kwa hivyo yeye labda angetaka kufanikisha jambo lake angetumia mfumo tofauti. Lakini mambo ya kwenda vurumai, fujo, nijua wale watu wastaarabu hawajazoea kama sisi huku, unajua kwetu huku bila mtu kupiga tia gas anaona sijagoma ama hii sasa haijakuwa nzuri.
Lakini tuseme vipi?
Naam.
Karibu wasanii wote walikuwa wanaimba mama.
Na ile tu basi pia, yani ni picha mfano na hapa hivi Kenya. Juzi wakati umekuwa na huu mgomo wa BBI. Kila msanii ambaye angewahi unga mkono BBI, je, nini ambaye ingekuwa hatima yake? Tuone mfano KRG The Don. Wakati yeye alisema mimi naunga serikali mimi. Akaunti zake tulifanya vipi? Zilifujwa. Sasa opposite ya hiyo ndio ilikuwa kule Tanzania. Ikiwa wewe ni mwanasanaa na kisha upinge mama kwa muda ule, hali yako ingekuwa taabani. Kwa hivyo njia bora ya wewe kuishi katika maisha iliyo sawa ni nini? Unga. Na mama ni mzuri, hata watu wakaenda pale kutoa, yani pale kwa cheka tu, kila content lazima utaje mama.
Kama Mwijaku.
Kila content utaje mama, utaje mama. Kwa nini? Kwa sababu lazima watu tujue jinsi ambayo unaweza vaa mfumo. Yaani tunaenda na jinsi ambavyo hali ilivyo. Kwa sababu wewe kuja sema mimi napinga napinga napinga. Kesho kila mtu aseme wewe ndo mbaya, mama ako sawa kabisa.
Lakini kauli zako zinaashiria pia ungekuwa ungeimba wimbo wa mama.
Hapana, ningekuwa kule labda yani labda ningekuwa na mtazamo tofauti.
Tundu Lissu.
Tundu Lissu yeye kulingana na yani Hapana, ningetafuta mtu mwingine.
Ungekuwa mrengo wa Tundu Lissu.
Singekuwa kwa mrengo wake labda, kwa sababu labda yani mimi kimimi sera zake na pale ambapo yuko hazipo sawa.
Sera tukivuka pia tunaona kwamba nchi ya Uganda Kizza Besigye pia yuko ndani.
Uganda pia ndio hivyo, na labda tu yani tukiangalia mfumo wa uongozi katika bara letu la Afrika. Kitu yani kwanza moja ni hii. Kwanza yani tuko na yani na ni fulani ubepari fulani hivi. Yani viongozi wana yani wao wanahofia akitoka pale ataenda wapi?
Oh.
Kwa hivyo lazima afanye juu chini abaki. Mfano juzi pamekuwa na kura sijui ni pale Cameroon.
Cameroon amechaguliwa Uswizi.
Amechaguliwa akiwa na miaka 94. Sasa yani sasa hii the president sasa hii anaenda ku yani ata rule for the next 7 years. So ikifika the 7 year ako na 100 years.
Na kwamba unajua amechaguliwa akiwa wapi? Uswizi.
Uswizi. Yeye mwenyewe anakuambia huwa hatokei. Yaani yeye kulingana na ile taarifa ya kwamba yeye yani mkishamchagua amepotea. So swali nani ndio ana rule country? Lakini hiyo kando. Angalia tu yani katika mfumo mingi ambayo zimekuwa katika hii Afrika yetu. Kila kiongozi ambaye anapewa fursa hukuwa ngumu yeye kutoka pale. Mfano ni yani tukirudi nyuma kidogo, hata pia hapa hivi Kenya wakati mzee amekufa, mzee Moi, yule aliyepewa fursa aweze kushikilia tu aliketi pale for 24 years.
Alipokufa mzee Jomo Kenyatta.
Mzee Jomo Kenyatta, sio? Moi ameingia amesema sasa mimi sasa hii ni yangu, unaona?
Unajua ulisema kwamba kina Njondo walisema kwamba huyu ni kiongozi dhaifu, tumpe tu kwa miezi
Tumpatie miezi 6. Lakini hivyo nakwambia venye iko na hivyo pia Tanzania pia kuko walisema mama ni mtu dhaifu, tumpatie ashikilie hii time, alafu baada ya hapo
mama akamea makucha
mama naye akasema nyinyi hamjui, lazima sana niwafunde jinsi ya kuwa na hii nidhamu. Lakini pia kulingana na jinsi ambavyo tumeona hali ilivyo, kuna hii wave ambayo imekuja katika bara letu la Afrika na pia duniani nzima. Na tukienda labda angalia mfano upande wa nje ya Afrika, kule ambapo tuko na Prince Charles, juu Prince Charles na Prime Minister wanazozana kuhusu uongozi wa hiyo taifa, na wao wanasema kwamba tumepita ile mika, yani ile muda ya tunakuwa ruled with king and queens. Ni time ambayo pia sisi tunafaa tupate demokrasia yetu, Mwamko mpya.
mwamko mpya.
Na hivyo ndivyo pia bara la Afrika tunaenda katika hiyo hali. Vijana wamekuja na kitu ambayo yani wao wanaona kwamba hawa wazee hapana, tupatie fursa pia sisi tuweze kuongoza hii taifa yetu kwa njia iliyo tofauti. Na ndani ya miaka kadhaa zinazokuja huenda Afrika tutakuwa katika nafasi iliyo bora zaidi ya kutawala hata na hii dunia.
Pia ana jeshi lake. Unajua kuna katika hekaheka za kampeni kule, Tumeona kwamba anafanya mambo yake.
Kampeni, naam.
Tunatumai kwamba atamtoa Papa Museveni.
Lakini jua, yani jua kitu mimi nasema kwamba swali sio kuhusu atamtoa. Swali ni je, akipewa hiyo fursa ataweza?
Ataweza, si mbona amejitokeza? Mtu akitaka kitu anajiweza Shabani. Mbona una
Hapana, jua nini? Yaani unataka jambo, utake jambo, alafu na ukishapewa unasema sorry, jua mimi bado mgeni kwa hizi vitu sijui. Na tu yani tumeona katika taifa nyingi. Mfano sasa hivi Sudan. Yule leader ambaye alikuwepo hapo hivyo nyuma, anakuambia watu ilikuwa anasema hatumtaki, hatumtaki. Muda ambaye akatolewa, Sudan ikavunjika mara mbili, Northern na Southern Sudan. Saa hii tuna bado tuna juzi leo hii vita saa hii iko huko, sikia mara rebels wamechukua. Chana hiyo Libya. Kwa sema Gaddafi hatumtaki, hatumtaki huyu, ati huyu ni mzee, tukamtoa. Hali iko vipi?
Hali mbaya.
Hali mbaya, umeona? Haya, angalia mfano wapi? Kenya tu hapa hivi, Kenya yetu hii. Yani opposition leader alikuwa anasema mzee ameshazeeka, aende alale nyumbani alale. Hayuko. Sasa hizo kulia wewe mzee hata at least angekuwepo, najua yeye atusaidie. Mfano angalia 2022 Kenya. Tulikuwa yani tulikuwa tunasema hatutaki mzee, sio? Huyu mzee yeye dynasty nini? So watu wakasema hatumpigii kura. Baada ya muda mfupi tu kesi imekuja, bill imekuja, finance imesema tafadhali mzee kuja usaidie kutoa huyu mtu wetu, kuja usaidie kutoa huyu mwenye sisi tulimweka. Sasa jinsi ambavyo tulivyo. Yani kila mtu ambaye atapewa fursa pale mbele huenda pia naye tutamchukia. Ndio juzi Edwin Sifuna amesema mahali wakiwa na Jirongo, wanasema kwamba watu tukiwa nje ya serikali tunaona vitu ya kwamba vinawezekana kufanyika, lakini ukishapatiwa hiyo fursa umeingia ndani ndio utajua kwamba unazunguka kufanya kila kitu bado urudi pale pale chini.
Lakini Shabani, naona kama unapiga watazamaji wetu chenga. Vipi? Uganda ameweka kwa zaidi ya miaka 46.
46.
Unataka kusema ni kitu kipi kwa miaka zaidi ya 46 hajafanya Papa Museveni?
Analinda utamaduni wa Uganda. Kwa sababu jua ni ubaya wake upo, lakini pia uzuri uko.
Wananchi
Kumbuka yeye ndio mtu ambaye yani miongoni mwa rais wachache ambao walipinga mambo ya hii sijui LGBTQ.
LGBTQ.
Alisema yeye hataki. Haya, kuna huyu mpinzani wake amesema kwamba akipewa fursa yeye lugha ya Kiswahili ataitoa sana katika hiyo taifa.
Hakuna, hatunaongelea.
Hafai kutoa. Yaani angalia anza fursa, lakini yeye mwenyewe anasema nini? Anapenda Kiswahili.
Shabani, unajua unasema we go with numbers. Bobi Wine na Museveni unajua kwamba hao ndio wagombea kwa urais katika taifa la Uganda. Huyo mwingine ni mbwembwe anapiga tu.
Sawa sawa. Bobi Wine yeye yani bado mchanga sana.
Mchanga vipi? Kwani uongozi hauna uchanga?
Uko nao. Kwa sababu ya nini? Mfano leo apewe fursa aingie hapo jinsi ambavyo alivyo, kisha akuje kwa sababu jua pia kuna taifa kutoka nje zitakuja mwambie tupatie fursa tufanye hivi na hivi, maendeleo tutakupea hii na hii. Baada ya muda mfupi nasikia Uganda iko na shida tena vita ama nini kitu kama hiyo. Lakini sasa mzee ako pale, ameona nje, ameona ndani. Ili mtu ukuje kumwambia kitu kuhusu hii taifa lazima ufikirie upya, kwa sababu Hata mimi sitaki. Ugandans can make their own food. So unataka kutupia nini ingine? Ndio. Labda tunasema kwamba yeye ni mzee, muda umekwisha, lakini pia ako na umuhimu wake. Kwa nini amekaa pale? Kwa nini hataki kutoka pale?
Amna, najua anahofia nini akitoka pale. Amefanya madhila mengi, amefunga watu kama Kizza Besigye huko kule ndani.
Ya huenda, lakini Na huenda
Watu wamekosea. Shilingi ya Uganda imedorora.
Na ndio juzi pana watu wamekuja katika social media wanasema walifanya kosa kubwa yani kumfukuza Idi Amin Dada, lakini kule nyuma walikuwa wanasema kwamba Idi mtu mbaya sana, lakini sasa hivi baadhi yao wanasema kwamba Idi alikuwa mtu mzuri. So pia sasa hivi watu wanasema Museveni ni mbaya, lakini itafika baadaye wanasema ai, afadhali yeye kuliko huyu ambaye tumepawa.
Shabani, hapo kidogo naona kwamba utapokea maoni kinzani.
Lakini watazamaji pia yani wana fursa kuniambia je, niko sawa ama sio, lakini kulingana na jinsi ambavyo hali ilivyo, siasa ya bara la Afrika yetu hii, kama sio jeshi, sisi wenyewe tutulie.
Vipi tukimalizia malizia, ujumbe kwa Watanzania na watu wa Uganda.
Naam, ujumbe kwa Watanzania na watu wetu wa humu humu Kenya, Uganda, Tanzania, nasema kwamba kwa jinsi ambavyo tunaona siasa yetu ilivyo, kwanza kitu cha msingi ni kubali jambo jinsi ambavyo lilipo, lakini kisha ukipewa fursa ya kujitetea, yani kujitetea, tumia hiyo fursa. Usianze kuleta upinzani. Mfano Tanzania walipewa fursa kwenda katika debe kujitetea, pigia kura mtu tofauti kuliko mama, walikataa kwenda hata kupiga kura.
Kura
Ukipewa fursa tumia. Alafu na pia nitasema watu zidi kumtumikia ndugu yako na dunia itakuwa shwari.
Mimi nasema ni wakati wa vijana kuongoza. Kwa hivyo basi kizazi kimekuja kina Bobi Wine, vizazi vingine vinakuja, Gen Z pamoja na millennials. Ni wakati wa mapinduzi, ni wakati wa mabadiliko. Hivyo basi walio uongozini wape vijana nafasi yao pia waonyeshe weledi wao. Ukitaka kutusupport kwenye kipindi chetu, kwa namba yetu tumeweka pale, na cha msingi tufanyaje vipi? Unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel Presenter Vendy ama search PTV, pale kwenye TikTok ni Presenter Vendy, pale kwenye Facebook Presenter Vendy, kila mahali Presenter Vendy. Na unaweza kutoa maoni yako kwenye comment section, utuambie maoni yako ni ipi kuhusu uchaguzi wa Tanzania na pamoja na uchaguzi unaokuja katika taifa la Uganda. Sina kwa mambo mengi kwa sasa. Bye bye, tukutane katika next episode.